Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Swali moja, niulize tu swali moja. Like, do you think like kuna, irrespective of like the tribe ama hizi vitu, religious background nini, mnafikiria
Me, that doesn't matter.
ati kuna president anaweza ingia Kenya afix Kenya within 5-10 years?
Mzee Magufuli did that. We saw, yani Magufuli alisongesha TZ mbele na design ingine na alikaa for how long?
Alikuwa okay.
Miaka 4 nikidhani.
Miaka 4 ama 5.
Sikia, acha
Ile kazi huo mzee alifanya.
Alifanya term moja, hiyo time ya pili ndo alidedi.
nimalize. Haya, acha nimalize swali yangu.
It is very possible.
What is the difference vile government inaruniwa, for example hapa kule tunaishi Sweden, na vile government inaruniwa Kenya, tofauti?
Honesty.
Are there differences?
Mzee.
Yeah, very, very,
Mzee.
Acha
Ni kama
very.
mi nawauliza tu maswali
black and white.
Kitu ya kwanza, hizi nchi zilitengenezwa na
Black and
mmoja
honesty.
white.
Their politicians are quite honest.
mmoja mmoja.
Unajua wako, I don't know, lakini kuna wako honest.
Yes,
Unajua there are people that you can trust.
ko honest.
Oh, unaweza trust Ruto
Mi nawauliza tu maswali tu polepole.
Sikia government.
Ah.
Kuna member of parliament alikuwa suspected corruption last year.
Yeah.
Huyo jamaa alifanya nini? Aliresign.
First step, kama uko na anything, what is the first step?
First step. Anything. Aliresign.
Hakuna ati, "Oh, huyu tunamtetea nini." Fanya nini?
Aliresign. Kesi isikizwe. Ikipatikana ako guilty, ametoka already.
nje na
Okay,
Ikipatikana yuko guilty, na ndani.
ndani.
niwastopishe kuanzia hapo. Tuangalie tu vizuri the root of our problems in Kenya. Si ati hakuna rais ataingia Kenya afix Kenya kama sisi wenyewe hatuwezi fix. Angalia system ya hapa Sweden vile iko, wanaanza mtoto akizaliwa, ndio kuna routine. Mtoto amezaliwa, yeah, register majina yake hapo. Baba ni nani? Ni huyu. Mama huyu. Okay. Mtoto anaishi wapi? Hivyo. Mtoto anaanza kuenda shule akitembea, si ndio? Wewe ndio unafundishanga mtoto vitu zile anafanya huko kwa shule?
One year. You see.
Hapana. Unaweza fundisha mtoto kudanganya?
Ngumu.
Z.
So yani wanaanza kufundisha watoi wakiwa.
Point yako ni,
Point yangu ni kama tunataka kufix Kenya, we are doing everything in the wrong way.
Lazima tuanze.
so where should we start from?
So if Rebu explain in a layman's language, juu sasa mimi
Hebu acha niwaambie, hebu acha niwaambie.
No, like unajua.
Niwaambie example moja.
Toa example.
Msee anakuja, CS minister wa education, anakuja anabadilisha, anasema kuanzia next year itakuwa sijui CBC, sijui mtoto wa class 6 anafanya mtihani national exam, mtoto wa class 9 anafanya national exam. Okay, wamekuja hizi mainchi wameona ziko hivyo. Hapo ukifika Oshkosh, year 7 unafanya national exam.
In short ni kama wewe uanze kufundishwa CBC. CBC ni nini?
Okay, kwa ufupi,
CBC ni nini?
Why change a system yenye inafanya kazi?
Nimekuuliza.
Okay, before vitu zibadilishwe huku, before law ibadilishwe Sweden, Kwanza inakuanga suggested in parliament.
nani alileta CBC?
Matiang'i.
Matiang'i.
CBC ni nini?
Na huyu jamaa anataka kupigia Matiang'i.
Nimekuuliza.
Yeah. But hebu acha tuta Google CBC, wewe unataka kujua CBC.
Ndio nasema hivi, kama tunataka kufix Kenya, eh? Tusiseme ati kuna huu president atakuja nini. Okay, kama president atakuja, anza kwa ground. Wale watu wanazaliwa, kuna structure wanafuata. Juu sasa sisi huwezi kuja watu tumezaliwa time ya Moi unakuja kutuambia CBC nini. CBC inafundishwa kwa shule, si ndio? Sasa sisi utakuja utuambie, "Oh, sheria inasema hivi na hivi na hivi," hatuwezi elewa. So waanze tu systematically, waanze huko chini, wanafundisha watoi ni aje ukikula mandizi, hiyo takataka yako unatupa wapi?
Kwa dustbin.
Do you think hiyo ndio shida tuko nayo?
Yes.
For sure, mi naona inaanzia huko juu.
Wewe ukikuja huku
Mi naona inaanzia juu.
Mi naona inaanzia juu.
haianzi. Okay, ni both.
Nikwambie kitu.
Kila kitu inakuanga ni nini? Wewe kama sahi.
Let me give you an example, eh? Nikwambie kwa nini inaanzia huko juu.
Okay.
Do you know, mimi nimeishi Nairobi miaka yangu yote, okay? Si ati nasema wewe ni wa kukam, but kama wewe ni wa kukam,
Huyu jamaa alikutusi. Unajua huyu jamaa alikutusi.
Nilo najua hapo ndio ulikuwa unaenda, haina shida.
Huyu jamaa alikutusi.
Si unaona amepita hivi
wewe ni wa kukam, lakini haina noma.
Na yaani ameenda hivi.
lakini amekuja.
Okay, mimi what I'm trying to say ni eti niliona gava ya Moi and I saw what used to happen and the change that came with the Kibaki taking over.
Lakini amerudi hapo.
I give you just a simple example. Moi akiwa kwenye gava, when I was young we used to see watu, sijui amshaiona hii nini mtaani, watu wanakuja wanabambwa, mnaenda kama mumeshikana hivi kama train ama mmefunganishwa kama nini, unaona watu kitrain kia watu kimeenda.
Okay, mnachotwa. Mmefunganishwa mashati.
Time ya?
Moi.
Time ya Moi.
Wewe naye ni mzae. Wewe sahi.
Mi ni millennium, mi ni millennium.
Ai, wewe si millennium.
Skiza.
Alafu Wewe ni racist. Wewe ni ageist.
And then there was, kulikuwa na kila mtaa unaenda kulikuwa na millionaires. Millionaires, watu ni wadosi wadosi na design gani hizi majob zingine blanda blanda kama kuuza mang'ang'o, unajua kuuza ng'ang'o, kulikuwa na millionaires kama hao.
Ratish.
And then immediately Kibaki took over, hizo vitu zote ziliisha.
Wakalost.
Hizo kuona ati masanse wamefunganisha watu, sijui watu wanaenda hivyo, hiyo generation ya Obako, hizo vitu zote ziliruka, ziliisha.
Ziliisha.
So
Na ung'ang'o ikaisha pia.
sahii huwezi pika ng'ang'o ovyo ovyo, but sahii ninasikia rumors zimerudi kuuza ng'ang'o hivyo.
Bas, turudi kwa ile point. Kuna huko mbele mlikuwa mnasema Kalonzo si tough. Kibaki alikuwa tough.
Kibaki alikuwa, I can say Kibaki was kind of a leader kwa sababu hakuwa politician, hakuwa na hii time ya kujibishana, sijui huyu amesema nini yeye arudishe, hakuwa na hiyo time.
Kibaki alikuwa tough.
Kibaki hakuwa politician pia.
Unadhani Kalonzo ako na hiyo time? Sijaiona Kalonzo amejibishana na mtu akiitwa watermelon manini.
Okay. So
Mshaisikia?
ananga noma, ananga nini? But ndio nasemaga leadership si ati usimame juu ya meza. Najua ati sasa kama ukiwa kwako, ati sasa unasimama juu ya meza unaambia bibi yako mimi nitakudunga kisu, unafaa unyamaze. Hiyo haimaanishi ati wewe you are a leader. Like sometimes kuwa leader si lazima uongee. Unaweza weka system zako yani zina function, si lazima wewe usimame useme we fanya hivi, we fanya.
Action.
Ndio nasema Magufuli as much as alikuwa anafanya vitu mingi poa, mimi sikuwa na accept vile alikuwa anazifanya. Kuna job alikuwa anafanya, chief anafaa afanye hiyo job. Ndio maana nilikuwa napenda Kibaki. Kibaki hakuwa ule mtu wa kujipiga kifua ati wewe toka hapo.
Ungempata kwa barabara sijui oh. Naongea tu.
Kila government like institution inafanya job on its own.
Bas.
Mbona wewe kama president utoke Nairobi uende sijui wapi huko mashinani uende kuambia watu lazima mfanye hivi, wewe kuanzia leo wewe si chief, wewe ndio chief.
Uko na point, but nikuulize swali, do you think Kenya is heading towards the right direction sahii pahali tuko?
Okay. Nilikuwa Kenya last year, ilikuwa ni July. Nilitoka Kenya July last year na nilikuwa nimekaa hapo for like 1 year and 7 months. Ukiniuliza kama Kenya imedevelop infrastructure wise, a lot.
Yeah, of course, iko mbele Wasomali na Wasudan wanajenga hizo vitu.
Very, very, oh, barabara ni mzuri.
But hiyo huwezi sema ni government.
Mimi sitaki kujua nani alinini, imedevelop.
But imedevelop.
Yes. Ile kitu niliona ni same, the common mwananchi bado wana struggle the same way we used to struggle back in 2000 like and five and yani is either uko na pesa ama una.
Before. Hakuna katikati.
Yes. So mtu akiona uko na do kama mimi, like wasee wengi walikuwa wanaona huu jamaa anaenda akitaka kitu anaenda na buy, lakini afanyangi job.
Kunayo ama huna.
Walikuwa wananiuliza unafanya forex?
Na
Nawaambia ai, huyu ni msee wa wash wash.
Wash wash unajua ni afadhali.
Unajua wash wash, unajua watu wengi by the way wash wash ni Wakisii.
Ni kweli.
Huko na wale vijana waliuliwa walikuwa Wakisii.
Mkono ukabila.
Hiyo ni kazi yetu.
So ndio nilikuwa nasema hivi. Kenya is either uko na doo ama huna. Hiyo gap ina. So ndio unaona nchi kama Sweden imetoa hiyo nini. Hapa hivi hakunanga ati uko na pesa na hauna. Wewe kila mtu anaweza ishi a normal Yes.
Comfortable life. Hakuna mtu, ni very rare mtu alale njaa.
Unaenda as long as unaenda unafanya job, unarudi home, unaweza kuwa na nyumba, unaweza. So yeah, so Kenya saa hii iko kuna vitu zimechange, infrastructure imedevelop, but sasa common mwananchi like bado ni ile struggle ni the same.
Dishi unaweza fanya nini?
Do you think wewe umeona leadership ya Ruto so far?
Yeah.
Umeona leadership ya Uhunye, umeona ya Kibaki, umeona ya Moi.
Yeah.
So do you think Ruto is in a position to take Kenya to the next level that Kenyans want?
Okay. Wacha niseme hivi.
In terms of infrastructure. Unajua umesema Uhunye aliperform, alifanya nini nini.
Mimi
Umesema vitu mingi sana positive za kuhusu Uhunye.
Oh, yeah.
Mimi the other side of Uhunye yenye namjua, kuna zile vitu nilikuwa nikiona this was not necessary. For example, SGR yetu ilikuwa inafaa kuwa electric, lakini walileta ya diesel na wakaleta vitu mzee sijai nini hiyo nini, but according to what ninasikia, kuna zile vitu walipiga blunder vitu mbili tatu. Okay? Cost yetu ya SGR is way more expensive than ya TZ.
TZ. Na TZ ni electric.
Unasikia? Na ya TZ ni electric na wameleta train zenyewe ni mbichi mbichi. Okay?
Mavitu
Okay.
So my question is, do you think Ruto is in a position to take us to the next level, ama yeye ameingia kurecover vile Uhunye alikuwa akirecover?
mpya.
Kwa sababu technically ukiangalia nini, Uhunye ndio anaonekana ni mzuri kwa sababu Ruto anakaa worse kuliko Uhunye, unajua, and maybe the person that was going to take over from Uhunye, tutawish afadhali nani Ruto Ruto was better.
Angekuwa.
So do you think this guy, maybe we are judging him harshfully, do you think is in a position to take us where we want?
No.
How is the corruption level sasa hivi like kwa Kenya? Hizo ndio vitu nataka kujua kwa sababu mi nimekawia kwenda Kenya.
Okay.
Hebu acha,
Mi nikujibu, nikuulize, nikuambie tu vizuri. Ukiangalia, kabla nikujibu direct, nasema ukiangalia kama gava ya Obako, ukiangalia Kibaki kama president, alikuwa na ma CS wengi hawakuwa politician.
Walikuwa ametoa manager wa sijui bank gani. Nini?
Ametoa wengine majuu, mtu alikuwa anafanya sijui science and technology, they were not politician. Haya, ukienda uangalie kama Uhunye, I think aliborrow hizo ideas mingi kutoka kwa Obako. Uhunye ukimwangalia vizuri, hata kama alikuwa na politicians, si wengi walikuwa kwa gava yake, if I'm not wrong. Unanielewa? So gava difference ya hizo government mbili na government ya saa hii ni kwa hii gava ni mapoliticians wangapi wako hapo na ni watu wangapi si politicians kwa hii serikali?
Wote ni politicians.
So did you when
Mi nakuuliza, hii gava ya saa hii kuna mtu ako kwa serikali mwenye si politician?
Mwenye ako kwa serikali mwenye si politician? I think the only person
Politician yani namaanisha watu wa kupiga pang'ang'a tu, simama, ongea.
watu wa siasa. No, I don't see anybody who's unless niangalie vizuri, but I can't see anybody who's not a politician.
Okay, so as much as Ruto anaweza kuwa ni jamaa mpoa sana, kuna ile kitu inaitwa like wale watu uko nao na ujue huu ukisha appoint, mi ni beshte yako, si ndio? We ndio captain wa team, tuseme for example, We ni captain wa, tuseme tu kwa football language, si tumeingia, we ndio captain, unani trust kama player wako, we ni captain, lakini Like mi nataka kufanya tu vitu zangu.
Wewe ndio.
Yaani nasema, "Ah, huyu ni beshte yangu, si ndio? Ah, mi naweza fanya vile nataka.
Bas.
Sita train, nitakuja kama nimekata maji, najua beshte yangu atanifanyia kitu." So performance ikikuwa ni mbaya, nini nini, wewe unapata hiyo blame, si ndio? So mi sitetei president na sitetei watu wenye wako kwa government.
But as a captain, you are supposed to act. Do you think the captain is acting the way he's supposed to be? Kwa sababu as a captain nikiona
Sasa hiyo ndio. So the question is, what is not working? Like ni rais ama ni wachezaji? Ni captain ama nini? So shida iko wapi?
Shida ni kuanzia kwa kichwa. Huyu jamaa sijui hata mbona tunapatia huyu jamaa time, but either way, huyu jamaa alikuja akasema any public servant hafai kuwa involved kwa hizi michango za kanisa za nini. Mjamaa few months after, tumeamua I will donate 20,000, 20 million, na mimi na marafiki zangu tutakusanya kusanya, hii itafika 100 million.
20 million.
100 million kurenovate church. Hiyo church nilikuwa niliingia hadi kwa Google Maps nikaanza kuzoom in satellite picture, niko like ni nini inafaa kutengenezwa kwa hii kanisa ya 20 million. Na Mr Beast akienda kuchimba maborehole, watu wanakalia mawe.
Turkan. So unfortunate.
Una mzee,
So back to my point, hii shida tuko nazo mtaani ni sisi tunajiletea. So
ingia, oh, okay, endelea, pole.
ni sisi tunajitakia kila kitu.
Ni sisi.
Nani alipiga kura?
Ni sisi.
Eh?
Unapigia Sudi kura?
Eh, eh.
Salasya unampigia Salasya kura aje?
Nani alipiga kura?
Unanipata? Sisemi yani unahitaji
Nani alipiga kura?
Performance ya Salasya iko fiti wewe.
Alafu hamwezi sema
iko poa, yes, but still sisi hatujali performance yako ati unasaidia.
Salasya amekukosea wapi?
Wewe ni lawmaker.
eh?
Huyu jamaa ni lawmaker. Unanipata? Huyu jamaa ni lawmaker. Mi naongelea Sudi, basi tuseme Sudi mtu wa class 2. Huyu jamaa kazi yake anafaa kusoma katiba. Huyu jamaa ndo unafaa kumwambia chapter 2 nini nini nasema nini. Huyu jamaa anafaa kuambia. Juu jamaa ni lawmaker. Unanipata? Hawa ndo wanasign, wanapitisha hizi vitu. Hii ndo tumekubali. Mjamaa ukicheki video yake ya kukua ya swearing in. Mjamaa hata hajui kusoma.
Sudi. Kwa sure na vile anapiga ngoso fiti.
Ah, we wacha.
Kuna difference ya kuongea na kusoma, ndio maana
Mi nasema na support huyu jamaa. Kuna leaders wenye wako parliament sahii, wengi wao hata vile amesema Salasya, sijui mbona umesema sijui nini. Wewe umewahi ona vitu Salasya anafanyaga?
Hiyo ni lakini kwa constituency yake ana perform ama perform. I think Salasya ako among
But
Ameperform.
top 15 ama top 10.
okay, unaweza
Ameperform.
Yeah, that is what
Yes.
kuwa
matters. Kwa sababu as long, okay, hiyo ni according to me.
Mzee, according to you, yeah.
Yeah. As long as ana perform kwa nini yake, ni nini watu wengine wanataka?
Ana perform, yes. Anasaidia aje nchi? Unajua ni kama venye huyu jamaa husema, huyu
sasa
Unajua
jamaa anaitwa nani? Nipatie ni huyu Mluya mwenye alikuwa anasema, alikuwa anaongelea story ya Adani sana sana. Huyu jamaa alijichain.
mgani? Ah, ule nani, ule activist ni Mluya?
Na ni senator
Ah, nani,
wa
Malala.
Okiya Omtatah.
Okay, Mtata ya.
Okiya Omtatah. Kwanza tupige Okiya Omtatah. Okiya Omtatah, hata mumepoteza.
Okiya Omtatah.
Bas, huyo jamaa alikuwa anasema I am the senator for Kenya chosen by the people of mahali ametoka.
Yes.
Unanipata? So kila kitu ata implement kwa hiyo senate haiaffect watu wake peke yake, ni Kenya mzima.
Ni Kenya mzima.
So hata kama amejenga kwake vizuri, kunafanya kazi vizuri, Kenya bado inachomeka kwa sababu wewe au kupinga au kusign no ama kusign yes.
Vitu juu kama, yeah. Kama umeappointiwa, like watu ukupigia kura, unafaa kuwa like, hatusemi uko example. Okay, kama umeamua kuwa MP, kuna vitu zingine unafaa kuacha nyuma.
Unaingia.
Okay, kitu kama nini?
Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize kwanza ndio useme.
Unajua kwa nini mi natetea? Okay.
Kama umeamua kuwa a public figure, like we ni MP, eh? So Unafaa kazi yako inakuwaga ni nini? Job ya MP inakuwaga ni nini? Kuinfluence watu mostly in a positive way, si ndio? Eh? Sasa huwezi kuja zile vitu mimi mwenyewe si MP na siwezi fanya kwa social media, ati wewe uko hapo like una chase hiyo clout, like uko si ukue basi, si uache kuwa MP basi ukue slay queen ama slay king.
We naona moto uko nayo na Salasya ni juu alitaka kupiga crush wako Huda.
Okay.
Hiyo ndio moto, kwa sababu hiyo point yako sijapata the main reason why
Hiyo nayo.
Huyu jamaa.
una feel huyu jamaa hafai kuwa MP, kwa sababu ujue kuna personal life yake, Akona the other side of him.
Hiyo nayo nilikatika, hiyo si uongo, lakini
Sio saa zote ati ni mtu ako serious. Kuna the other side of him, of which is a human being. Hafai kuwa saa zote ati lazima ukae kama mtu amepangwa.
okay, hiyo acha nikuje.
Lazima akule life. He's just a normal person. As long as for me is performing.
Wacha nikuje. Wacha nikuje clean. Hiyo nayo ilinikatia. Bilali, lakini I hope hakupiga, eh?
Na akamtumia $100. Haya, Huda alimtumia $100, Huda akamrudishia, akamzamaniga.
Alimrudishia?
Of course. Send back
Ah, kwa hivyo bado niko nini?
to sender. Hii ni nini unanitumia?
But on a serious note, kuna hizo vitu sisi tunaonanga ni kama ni jokes, ati mtu anasimama anafanya, ndio unaona nakwambia tukikuja hapa kuna vitu ulikuwa una find funny like nini, alafu watu wanashindwa wanakuangalia wewe shida yako ni nini?
Hii hata si credit.
So how should a leader behave? Juu ni kama unataka kuiweka, mimi huyo mzee sijaiona blunder ati amepiga. It's just a normal human being.
Mjamaa tuko wako katikati ya kupiga makura, alafu anasema kumechacha. Unajua hiyo ndio kitu hufai kuanza kuwa live kwa parliament. Kumechacha, sijui niende nivute kimoja, alafu
Ile yes na no ya nini kuimpeach Gachagua.
I guess.
Unajua huo jamaa vile kulienda, the guy mimi ninamheshimu kwa sababu it's not like nina support Gachagua ama nini ama nini. The guy ulikuwa ukivote yes according to allegations unapewa mita yako 1 million. Hiyo ni 100,000 crowns.
Ami ningechukua Gachagua.
Jamaa kuchukua, jamaa alisimama neutral. Huyu hakuchagua no ama yes.
Juu alikuwa anajua kuna, hebu acha nisibonge huyu jamaa asinisiu.
Alisimama neutral, hakupewa hiyo mita, aliachilia hiyo mita hivyo. Kuna watu walivote kwa sababu hiyo mita, they never bothered kuangalia if this guy has been crucified honestly ama kuna tu mambo ingine, unanipata?
Alijua wanapata alijua huyu jamaa alijua CDF inaingia next week, akasema nitatoa tu pale.
So
So
ni hiyo ndio kitu ilifanya nione this guy might be a good person, kwa sababu kupata politician anakataa ganji, alafu ukiangalia kwa constituency yake the guy is performing. Not that he's not the best, but he's among the best.
ndio unaona like tuseme hizi third ama developing countries, siasa inakuwaga ni kama ni biashara.
Ni biz.
Hapa hivi I don't think kuna mtu anatakaga huku ati nataka kuwa MP ndio niomoke. Naenda kuiba wapi?
Unaiba aje?
Ndio unaonaga mtu yani akiona kuna scandal ana resign juu we kazi yako you are public servant.
Kwanza
Lakini Kenya ni utakula CDF, utakula sijui kuna hizo pesa za yeah, unakula.
nilikuwa nasikia utakula kila kitu. Matenda. Tenda ime.
So in Kenya hiyo ni biz. Hawa jamaa hawakuwagi hapo ati unaona jamaa anakuja hapa sijui ameperform. Politician ni politician. Ni kama kusema ati for example ati wezi, tuko na wezi different, ndio? Hakuna politician mzuri, hakuna politician mbaya.
Au.
The same like hakuna mwizi mzuri, hakuna mwizi mbaya.
Aha, kuna mwizi mzuri na kuna mwizi mbaya.
Mmoja ni armed ile robbery with violence, mwingine ni snatcher kama Maichi yule alikuwa anafanya huko round vile alipiga ile story.
Armed robber na mwingine ni snatcher. Manze kama kumbe alikuwa dingo.
Alafu yeah,
Ilikuwa pinji pale raunda.
kuna PNG sasa unaona amekubali. So hakuna mwizi mzuri, uliiba aje?
Ndio swali.
So kama uliiba, ulishikwa, si kushikwa. Mi niliibaje? Kuna wenye ni wajanja, anatumia channels, anatumia mabro zake kuiba.
So jamaa hapo kwa comment section, hebu tuambieni the future of Kenya. Do you think we are heading towards the right direction hapa ama hapa ni Msapiri anasemaga nigote? What do you think? Hapo comment section, hebu tuambieni.
Tuambieni jo. Tuambie, but mi kwa maoni yangu ile swali ulituuliza kama tukicompare Sweden na Kenya, of course hatuwezi compare, GDP iko juu, but still pesa zinaibiwa ni pesa inaonyesha vitu zinaweza fanyika. Hiyo ndio shida niko nayo. Pesa inaibiwa ni pesa inaweza fanya vitu mingi. Kama ile pesa ya inaitwaje? Kuna njeve?
Ni sawa.
Ifunge kaa kuna njeve, ina noma.
Usiogope.
Usiogope.
Mi sisikii njeve.
Aha.
Nyinyi mnasikia njeve?
Na ni nini unaishikashika?
Niko na idara tu.
Unatu distract.
Kuna idara tu, yani umesikia tu kuna
Unatu distract.
Hii window sijaiona. Unajua mi niko na nakuanga na hizo. Unajua mtu
Hebu tuambie kwanza methali moja kwanza time ya baba nilisahau.
wa methali.
Nilisahau kukuuliza methali. Hebu tuambie methali mbili kwanza.
Unajua vile Wasapere tunasemanga ugene mutare.
Okay.
Unajua
Mpanda ngazi,
tembo litia maji. Sijui kama nimesahau.
haba na haba, hala wali mkavu.
Unajua Kiswahili ni kwa fiti sana.
Kiswahili tulipita mzee.
Hmm?
Asiyefunzwa na ulimwengu
Vile bro yako vile
Yani different anajaribu kuambia utupatie kitendawili ya baba.
moja.
Kitendawili. Tupatie like hizo ndo vitu tunaenda kumiss kwa baba.
Aya.
Manzi.
Baba naye ukimwangalia vizuri, baba naye alikuwa jamaa poa.
Vitendawili.
Alikuwa msee mtrue.
Ni roho safi.
Alikuwa msee mtrue. Nilikuwa nasikia Uhuru iza akibonga, tulikuwa tunakaa tuna nini, kuna ngoma ilichezwa alidance sana.
Baba,
Unaweza ona huyu jamaa walikuwa wanasikiza hii ngoma wakikata maji.
Walikuwa mabeshte. Hata unakumbuka ile yenye ilinibamba ni ile baba walikuwa wanatukanana na Uhuru. Alafu baba akakuja kwa public, mama baba akasema, we had a discussion and Uhuru said I insulted him, but I told him you also insulted me. Yeah, uliniita modo mogoroki.
Mogoroki.
And then baba anacheka anasema I apologize. Wanasalimiana in public. Unajua inakuwaga hivyo, sisi wote hatukuwagi perfect.
Inafaa hivyo. Ni ngumu.
Lakini ile kitu inamatter ni ukishafanya makosa, unakuja unasema manze, nilikosea, pole, tunapiga kimoja, hiyo story inaisha.
Kubali. Bas.
Manze, lakini baba rest in peace.
Manze.